Watu wengi sana wanakingia kifua swali ulifanyia huwa. Lakini kama leo Simba inaenda kutolewa kule kwa aggregate labda goli 2-0, alafu Simba hapa akashindwa kwenda fainali. Mimi nina imani wana Simba hao wenyewe sasa hivi wanaomtetea wao watakuja kumlaumu sana. Ila football yote inawezekana. Wakijipanga vizuri, wakichaka zao vizuri inawezekana. Nguvu mbili wacheze mpira. Sisi tumecheza fainali dadangu. Hakuna hata shehe wa kata aliyoitwa, hakuna hata padre wa tarafa aliyoitwa. Simba huku walipo sasa hivi ingekuwa ndo kama sisi wananchi ndio tuko kombe la shirikisho, lilikuwa linatia mguu kweli Tanzania. Lakini hawa bado mimi naona kabisa kwamba Simba anampa asilimia 35 kuchukua kombe kama akifika fainali, RS Berkane anampa asilimia mpaka 65.
Bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki. Mbele yangu hapa nipo na Uchebe Yanga, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Uchebe, shwari?
Eh bwana, fresh dadangu, habari za asubuhi.
Safi, mzima wewe?
I say namshukuru Mwenyezi Mungu kumekucha. Tunapata kidogo neema al-Maula kidogo ya mvua hii.
Ndio.
Basi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna budi ya kusema hivyo.
Ndio. Kwanza hongereni kwa ushindi katika mchezo wenu wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Fountain Gate. Baada ya ushindi maneno yamekuwa ni mengi bwana.
Anaongea maneno yamekuwa mengi, huyo labda haijui Yanga. Ukiangalia yule golikipa analaumiwa sana, lakini mimi nauliza swali moja tu ili mada hiyo tuifunike tuongee mambo mengine. Golikipa kafanya makosa, kaadhibiwa goli 2.
Ndio.
Na yule aliyomfanyia sabu ilikuwaje?
Kafungwa naye mbili.
Kafungwa naye 2. Kwa hiyo ina maana pale ngoma ni draw. Kwa nini watu kwanza wasiheshimu ubora wa Yanga? Wanaanza kukosoa. Unajua hata kama mtu ni adui yako, lakini yale mazuri aliyoyafanya kwanza yasifu, alafu ndio uje ukosoe, watu watakuelewa.
Ndio.
Lakini ukikaa tu kwamba Yanga kila mechi ananunua. Yanga tumecheza mechi 26, tumeshinda mechi 23. Ina maana wao wenyewe wanaokosoa wamo, wao kwenye msako wa nyani wao wenyewe wametugea pointi. Labda mimi niulize kitu kimoja. Kwenye mpira ili ufungwe lazima kufanyike makosa.
Ndio.
Umenipata? Golikipa yule kafanya makosa kaadhibiwa. Kwa hiyo sioni sababu ya kusema kwamba si Yanga wananunua kila mchezo. Yaani tukijenga fikra hizo tunaona kama viongozi wa Yanga hawajaleta wachezaji, tumeenda kuchukua wachezaji labda wakokoteza kama Tandika humo, sio Mabatini, sio wapi, ndio tumewaleta Yanga.
Ndio. Kama shabiki wa Yanga ukisikia tetesi ama tuhuma kama hizo huwa unajisikiaje?
Mimi najisikia vibaya, lakini unajua siku zote kuruka ruka kwa maharage ndio kuiva. Mimi najua wanaoumia ni Simba. Yaani mimi sipendagi kufichaga maneno. Au Simba wenyewe wanaona kama yule golikipa kauza mechi ile, lakini wanashindwa kuelewa kwamba ile timu sisi tumepiga goli 5 bila hapa. Golikipa akiwa yule yule. Wao yule golikipa inufaika naye, walishindwa kutumia nafasi. Golikipa dakika 80 anakubali kuchukua kadi nyekundu, timu iwe pungufu ili washinde. Mbona alishindwa kupata matokeo? Kwa hiyo wewe kama huna timu, hata ukutane na Mwembe Yanga combine hapo, utaona watakusumbua tu. Sisi wana Yanga tulijua kwamba wale wameingia na nguvu, wanakaza, dakika zao ni 30, watachoka, tutafunga magoli. Yaani ilikuwa swala la muda. Kwa sisi tunaojua mpira, wewe mtu ana Chama, wewe una Dickson Ambundo, mtu ana Stephane Aziz Ki, wewe si una William Edgar, wewe mtu sijui ana nani. Yaani ukiangalia quality ya Fountain Gate na Yanga ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo mtu anaongea kwamba Yanga zile mechi kanunua, mimi naona kabisa sio mtu wa mpira.
Ndio.
Yaani naona kabisa sio mtu wa mpira na hafuatilii mpira.
Kutokana na kile ambacho kimetokea katika mchezo wenu dhidi ya Fountain Gate, watu wamezidi kukumbushia kauli ambaye aliweza kuzungumza kocha wa Young Africans Sead Ramovic kwamba ligi yetu haina ushindani, mechi zenye ushindani ni chache.
Kocha aliongea ukweli. Ligi yetu mechi zenye interest kubwa ni chache. Na hiyo kaongea pale kwa sisi tuliosoma tulikuwa na D2. Ukiachana na hawa Nguvu Mbili FC, mimi nawaita Nguvu Mbili FC. Wao hawajui ile kocha akazungumza pale, wanajua kaishia pale. Lakini leo Watu wengi sana wanakingia kifua swali ulifanyia huwa. Lakini kama leo Simba inaenda kutolewa kule kwa aggregate labda goli 2-0, alafu Simba hapa akashindwa kwenda fainali. Mimi nina imani wana Simba hao wenyewe sasa hivi wanaomtetea wao watakuja kumlaumu sana. Kwa sababu ukiangalia ushatumia plani nzuri, golikipa umeshamwacha, goli liko wazi, una wachezaji wenzio wawili, una option ya kupiga golini au ya kupasia. Lakini anaangalia chini, anataka kuangalia individual performance, anaupiga mpira nje. Kwa hiyo matokeo yale yakiendelea kule, unapata nafasi unaichezea, ujue wale wako nyumbani. Tumeangalia hapa, sisi tunaangalia mpira. Mimi mkiniambia goli alilopata Simba ni offside clear kabisa la hapa. Lakini ilikuwa home advantage. Mimi nakwambia ukweli. Tumeangalia mechi sisi zote.
Licha kuangalia katika VAR.
Tumeangalia VAR, mstari ilichora offside, watu wawili wameotea. Lakini ndio maana mpaka mwamuzi alivyoenda pale anarudi akawa hana maamuzi. Yule mwamuzi msaidizi ndiye akamwambia bwana, ile maamuzi ya kwanza uliyoitakati wewe itakati. Hapo kimeangaliwa kitu kinachoitwa home advantage. Yani huo ni ukweli usiofichika, lakini magoli yale ilikuwa clear kabisa offside. Mstari umechorwa, Kibu Dennis na huyu nani huyu Mukwala walikuwa wako mbele kabisa.
Kamuingilia mchezo. Swala.
Tumeona, na ukiona dada yangu goli limefungwa, mwamuzi kaita kati. Alafu VAR ikawa inakuita, ujue kuna shida. Ingekuwa ni clear goli, wale wangemwambia endelea. Lakini wale wamwambia bwana, sisi tumeona hapa kuna 1 2 3. Njoo jiridhishe. Na kule katoka kule akawa anachungulia mara mbili mara mbili. Kwa sisi tuliosomea Cuba kwenye D2, tunajua kabisa yuko offside. Lakini home advantage ni kawaida, kwa sababu hata si wenyewe Yanga, Simba tushai kunyongwa kwa mazingira hayo. Kwa hiyo mimi leo siwezi kusema kwamba Simba si kabebo si na nini. Vile vitu vinatokea kwenye mipira vinaitwa home advantage. Kwa hiyo Simba akipambana vizuri, anaweza akafanya vizuri.
Unaliona kombe likija na Tanzania?
Kwenye swala la kombe ndoto. Sitaki kuwa mnafiki kwa sababu Simba wanavyocheza na tukiangalia na wapinzani ambao nao wanaweza kaenda fainali, unaona kabisa Simba bado ana kazi ya kufanya. Kwa sababu huyu Stellenbosch unayemuona wewe unahangaika naye dakika 90, goli moja la mwamuzi la offside kakuitia kati, mwenzio kashai kumpiga goli 8 huyu nje ndani kwenye makundi. Sasa wewe kama huyu umehangaika naye umeshindwa, basi ujue anayekuja ni mkali zaidi ya huyu. Kwa hiyo wana kazi ya kufanya, ila football yote inawezekana. Wakijipanga vizuri, wakichaka zao vizuri inawezekana. Sababu kwenye mpira bwana hakuna kisichowezekana. Mimi siku zote naweza kusema kwamba kwenye mpira hakuna kisichowezekana. Leo tunamuona Piramidi hajawahi kucheza nusu fainali kwa ubingwa Afrika, lakini leo anacheza nusu fainali na huenda akaenda fainali. Kwa hiyo mpira ndivyo ulivyo dadangu.
Shukrani sana Uchebe.
Asante sana. Unaongea na Yahya Suleiman Mohamed almaarufu Madevu wa Mwembe Yanga, na pia ni mtu wa football. Na kuna kitu kingine kidogo naongeza nyama. Nguvu mbili wacheze mpira. Si tumecheza fainali dadangu. Hakuna hata shehe wa kata aliyoitwa, hakuna hata padre wa tarafa aliyoitwa. Wewe unafika nusu fainali, mashehe, mapadre tunawataka, si dua. Jamani, mpira umetushindwa, sasa tunaingia kwenye dua. Acheni janja janja, andaeni timu vizuri. Swala la dua linakuja, Mungu anakupa wewe unapojitoa. Mungu hawezi kukupa umekaa nyumbani, oh mimi Mungu nipe, haiko kitu kama hicho. Lazima upambane. Mimi na imani Simba huku walipo sasa hivi ingekuwa ndo kama sisi wananchi ndio tuko kombe la shirikisho, lilikuwa linatia mguu kweli Tanzania. Lakini hawa bado mimi naona kabisa kwamba Simba anampa asilimia 35 kuchukua kombe kama akifika fainali, RS Berkane anampa asilimia mpaka 65 kutokana na ubora wa timu yao na tulivyoona wanavyocheza. Asante sana dadangu.
Shukrani sana Uchebe.
Asante sana.